Ni lazima tu nicheke, hamwezi nikataza nisicheke kwa YouTube yangu, sawa? Oh my goodness. Oh no, my hair now. So guys, as you can see, I'm on my way to Java. Java. Sawa. Tunaenda kukunywa coffee, tuko Kericho, like it is raining so, yani hata siwezi elezea. Kunanyesa kunyesa. Unaona outfit yangu ya leo ni yellow yellow dada. Cheki. Yellow everywhere. But haidhuru ama vipi? Kitu inamata ni sijatembea uchi. I'm laughing at my own joke. Really? Oh no. Tumefika sasa watu, tumefika. Wacha niteremuke. How much?
200.
Ai, ati 200.
Ai,
Na bargain, yani siogopi kamera. 200.
200. Hebu pigia Kevo
Kuwa serious. Pigia Kevo ma unajua ina metuku nini?
Anabebanga na pesa ngapi?
So, walai
Serious?
Walai.
bilai. Ndio maana tukamwambia tuitie mtu wake.
Na si Kevo peke yake.
Sorry guys, I'm arguing with a Uber guy.
Leta 150.
Aki tusamee tu baba.
Hata tungejua tungeuliza bei.
Bado tunakuita. Eh.
No, but that is town service right?
Wacha niweke pause. I'm coming back guys. So guys, you can see we are at the mall here now, walking to the hotel. Husna, you don't want to be seen?
I don't want to be seen today. Today I'm behind camera. Watu wa nyuma ya tent.
I don't have anything to say at the moment. So you can just walk with me. Walking with me. Tupande stairs ama tupande lift?
Nitakuwa karibu.
Stairs. Guys,
You're driven for 1,000 for a day.
1,000 kwa hii mall. Oh my God.
Not kwa hii mall. Kwa barabara training.
Oh, all right. Not bad.
Yeah. Company standard. Hapa ndo nitengeneza makucha.
Oh, wengi leo hapa.
Hapa. Hapa watu nje.
Hatujabeba mask. Yani sisi tulisahau hii maneno. Anyways, we have to wear a mask. We'll have to buy. Ah, Husna, tuingie hapo. Tuone zile viti. Oh no, akizi sinisupu.
Alafu hii unajua hiyo unaweza weka kwa balcony yako.
Hey guys, welcome back to our YouTube channel. It's your girl Salma here again.
And Husna kama kawaida.
Yeah, it has been a while though. Today I don't think if we're going to talk about that. Just welcome us back and forgive us. Ama vipi?
Manze. It has been a minute lakini itabidi mzoe ni kutafuta.
Yeah, kuna tu vitu katikati hapa, but today is not that today to explain. Just welcome us back and
We just felt like doing this today, so we couldn't postpone it to explain why we've been away. So let's pick from there, huh?
yeah. So today we are going to discuss about what we've enjoyed most in our 20s, right?
Yeah, what we've learned, the mistakes we've made, the funs, all that.
Exactly. Yeah, so as for me, Husna, and you guys there, what I've enjoyed in my 20s, to be honest, is being myself. Yeah, first of all, it's just being me. Si kujifanya ama, I've just been myself.
Okay.
Yeah, I didn't care kitu mtu yoyote alikuwa anaweza niambia.
Okay.
Yeah, nilikuwa yani kwa world yangu, sijali others kitu watasema, like watanijudge aje ama nini.
Like, oh.
I've been myself, thank God for that. And another thing, what I've enjoyed most also is ni hustling.
Hustling, yeah?
Unaona, kujitafutia na kupata kitu changu.
Like,
Unaona?
okay.
Yeah, sijaitegemea msee by the way. I'm really grateful for that. Mungu yani
You are talented and you are hardworking. You know, there are those who are not talented, but they are hardworking.
at the same time, yeah.
So me, I'm falling in the group of hardworking. I'm not talented. But for you, mashallah, you've been blessed. You have your talent. So you've been a hustler, kutafuta, kutafuta. Eh?
Kabisa, yes guys. So thank God, unajua Mungu akupatie kila kitu, but kitu mimi amenipatia, to be honest, niko sawa kabisa. Yani I am okay with that. And for my mistakes, falling in love.
Aki nilipenda. Kupenda naye ndo kitu ingine yani ilini waste.
Uh-huh. Okay.
Hiyo naye hata siwezi as in siwezi jifanya.
But it is good to do those things in your 20s, though by the time you've decided to settle down, no? Si ati ndo sasa you start being jumpy nini, is when you want to enjoy your life.
Yeah.
It's good to enjoy your life in 20s. Make those mistakes in 20s because they are meant to. Tumeumbiwa makosa.
Kabisa.
Sasa mtu mwenye afanye mistakes, my friend, jichunguze. Iko kasoro, usidhani uko sawa.
Yani kabisa. Sasa, yeah,
So it's good to make those mistakes. You learn and life goes on.
exactly.
Yeah.
So but thank God, yani ni kushukuru tu kwa vitu zote because for now I am really good. I know what to do, like I know what I want. Siwezi tu kujirusha kwa relationship yoyote.
Okay, now that okay. So unaweza ambia nini wale ma teens, wale watu wenye sasa ndo wanataka ma early 20s, wale ndo sasa ma freshers, ma campus, wale wenye wako campus, watu wenye ndo sasa wameingia to the world, unaweza waambia nini?
Kuhusu nini exactly? Kuhusu relationship ama kuhusu?
Kuhusu tu maisha tu ya nje. Moja kuna maisha ya shule na kuna maisha ya nje.
Okay. For me kusema tu la ukweli, mi what I know. Kila mtu yani anajua kitu anataka katika hii dunia for real, like seriously.
Okay.
Because unajua mi naweza advise mtu on how, as in, on how I see things.
Si ati okay.
But maybe him or her anaona vitu in different perspective. Una get?
Okay.
As in hatuwezi kuwa na same experience. Kuna mwingine amezoea ile hard life, ana treat situation in a hard way. Kuna mwenye amezoea soft life, ana treat situation in a soft life.
Okay.
So me what I know, kitu naweza advise msee ni just be yourself, do what you feel is right at the right time, at the right place.
Okay. Okay.
Yani anything that makes you happy ama una feel uko comfortable kufanya, just do it. Because thank you, it's your time and it's you.
Because it's your time, eh?
Una feel, am I okay doing this?
But moja pia unafaa ujichunge manze.
Sasa ndo hivyo, that's when nasema do the right thing, do the right, as in do the right thing at the right time.
Lakini si unajua there are those people wenye lazima wakuwe guided. But yeah, kuna wale wenye lazima kuwa guided.
Hii dunia saizi real.
Yes, utamwacha afanye hiyo kitu but unamwambia chunga, hii maisha iko ABCD. So as much as you are doing ABCD, know that there is always a consequences. Eh? Chances have consequences. Yeah, so it's good to take the right chances.
True. That's when nimesema wafanye the right thing. Yani hiyo imegeneralize kila kitu.
No, ndo maana nakwambia.
Cause huwezi fanya kitu unaona itakuweka kwa shida. That's when nimesema yani be yourself. Cause hakuna, by the way, kila mtu ako na ile akili ya kuzaliwa ile ya this is right, this is wrong. Apart from mtoto.
Regardless.
Na anyone who is in campus si mtoto tena. Yeah, unaona?
Okay.
That is a short explanation. Explanation. Akinieleweni tu mazi, Wajaluo mko wapi?
Okay.
You know mali tumetoka. Sasa ndio hivyo. Hiyo ni short explanation lakini imebeba kila kitu. Juu sasa by the way, ile life ya sasa hakuna kuadvisiana.
Ah, really?
Hakuna for me no. Me for me no.
Si ati ku advice, yani unajua ni ile my friend ni hivi na hivi, either take it or leave it. Unaget?
Sasa aje, emuko ifafanue kiundani ile zaidi.
'Cause kuna wale watu wenyewe, kuna ule mtu mwenye atasema kuna ule mtu mwenye atasema I wish I knew this while I was in my 20s. Eh?
Ehe.
Ama kuna ule mtu mwenye atasema I wish I was told this.
Sasa unaona, that's what tunasema you learn from nini?
Huh?
Sasa pole pole.
Menu. Mtuoni. Sasa unaona, that's why nasema kila mtu ako na different nini experience.
Eh?
Unajua kuna mwingine anaweza fanya hii kitu ikuwe mistake in future for her or him. Na kuna mwingine inaweza kuwa nini? Yani for him or her imemfanya nini? Imemjenga.
Imemjenga.
So ina depend. But normally hufai ku exaggerate things.
So, okay.
Kila kitu iko na limit. Unaona? Kila kitu iko na limit.
Okay.
But for me naye kuna advices na take, kuna advices siwezi take. Kuna tu mali any binadamu ana need advices. Unaona? But si kila, yani si kila kitu.
So in short advice yako ni do the right thing na ukijua hii kitu ni wrong achana nayo.
Achana nao kabisa. Na kama unajua wewe unajua kila by the way pia kuna kitu kingine ni hivi.
Eh.
Kuna situations zingine ukujia msee, na anaweza tatua.
Okay.
Kuna ile problem Mungu tu anakuletea, anajua you are strong for this, you can manage it, unaona? Na kuna ile yenye wewe huwezi pewa, situation wewe huwezi pewa ile yenye uwe naye hutawezana nayo. Sasa ni wewe, that's why wanasemanga usiwahi give up, na kitu unaona ni right na unaweza, unafuatilia tu.
Itakumaliza.
Hata kama ni talent, hata kama ni nini.
Okay.
Inakuwaga talent na nini tena hii yenye mtu yeah, you just be a go getter and you go for it. Kitu kama hiyo.
Passion. Tuseme you have passion in something.
Yeah, just do it.
Okay. Sawa sawa.
So watu wasi misunderstand na something.
Sijasema watu wafanye makosa. But mimi it's
Mimi naye I will tell you, do those mistakes, manze. It is your time. Do those mistakes, learn. You want huwezi learn mistake kama hujafanya mistake. You have to experience that mistake, alafu ndo utajua, oh, kumbe hivi ndo kunaendaga.
Exactly. Kwanza hata before uifanye huwezi jua it is a mistake.
Yeah, mpaka ikufikie ndo then you'll know, oh, manze, kumbe hivi ndo kunaendaga.
Exactly. Be like, oh, I wasn't supposed to do this.
Yeah. So hakuna mtu mwenye ako 100%. That's why Mungu anasema nini? Repent and you'll be forgiven. That's what
Tumerudi kwa what? Kwa Mungu.
kwa godly way, eh? That's why Mungu ana forgive, eh? Because anajua ametuumbia hizo mistakes. So do those mistakes in your 20s. Like for me, I've done several mistakes, but alhamdulillah, here we are, eh?
Yes. Yeah, so guys, that is it for today. We didn't have much to say, but keep those in word. Keep those in what? In mind, sorry, it's in words. Keep those in mind. So stay tuned for our next video.
Don't forget to subscribe, like, share, and comment.
And thanks to those who did not unsubscribe. We are really grateful. We are real family. Yani, hey, because I was like, yaki tumedisappoint wasee, tutapata kweli wanatusupport. But yani mumetusupport tu sana. We are really grateful. And keep on liking and subscribing and watching our videos. We're not going to disappoint you again. We will try our best not to. So, thank you one more. Once more. Subscribe, subscribe, subscribe. We love you so much. Your name so sahau. Bye bye.